Nilimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mwaka gani ule Uzia alifanya nini?
Alikufa.
Ndio mtumishi wa Mungu alifanya nini? Kwa hivyo kuna watu katikati yetu huduma zao zimezuiliwa kwa sababu ya wafalme wako mbele zao.
Kweli.
Tuhamwe.
Yes.
Mundu no arugame, mtu anaweza kusimama na aseme hutatumika na iwe na iwe.
Kweli. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu anaweza kusimama aseme wewe hautaweka biashara, hata ukifungua biashara haitafaulu. Kwa nini huyu mtu hakuona rohoni? Aliona rohoni wakati hii demon ilikufa, kwa sababu ndio ilikuwa kizuizi. Amen.
Yes.
Kwa hivyo wakati yule Uzia alikufa, Isaia akaanza kutumikia Mungu. Tuko pamoja?
Yes.
Bia jirani, ondoa Uzia. Ya, ondoa Uzia. Unaita rafiki. Nilimwambia mtu anapadiwa mpaka mume. Mume fake, mke fake, rafiki fake. Ikifika miaka 15 akikupatia watoto 6, mkifika miaka 20 amemaliza biashara. Yathie gwetha ũngĩ. Ũrĩa egwĩka atĩa? Sababu kile kiko ndani yake ni ya kupoteza muda wa watu, kupoteza destiny za watu. Turanyitana andũ a Ngai.
Yes.
Jiulize swali moja. Okay, hiyo wacha tuache kuulizana.
Katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nilimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuliinua na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa mtumishi tangu utotoni, lakini wakati Uzia alikufa, hapo ndipo alianza kujifahamu.
Ndio. Amen.
Kumbe mimi niliitwa nikiwa namna hii.
Amen.
Kumbe mimi niliitwa nikiwa namna hii. Lakini miaka hiyo yote sikuwa nimejigundua. Hivyo mtu anafaa kuwa hapa unafanya biashara mingi, unaenda mbali sana, lakini iko kizuizi. Na hii kizuizi unajaribu kuuliza ni nini, haujui. Sasa leo tumekuja Mungu afichue adui wa sirini.
Amen.
Hiyo ni Kiswahili gani? Adui aliyo sirini sana. Thio ĩrĩa ĩtarĩ yaguũrio. Unajua iko demon. Iko ambayo ni strong sana, yaweza kuwa inajua kujibadilisha.
Ndio.
Nani amewahi kupigana na maspirit?
Mm.
Unapigana na spirit inakuwa mtu fulani, inabadilika inakuwa kitu fulani, inabadilika inakuwa kitu fulani. Icio ni demon iria ciĩna hĩa. Au ni wazee wa kiroho. Iko wakati mmoja nilikuta kijana pia alifanya huyu Isaia akae miaka mingi bila kutumika. Kwa nini? Kwa sababu uhusiano wao wawili walikuwa marafiki, lakini ni rafiki wa kuzuilia mwenzake. Uzia alikuwa anaita Isaia, wanakaa chini, wanakula, wanakunywa, anapewa chochote anataka. Sasa naongea ile kitu ninajua, nimesoma ya Uzia na Hosea, Uzia na Isaia. Huyu mtu alikuwa anapewa chochote alikuwa anahitaji, hakupata nafasi ya kutafuta Mungu. Mpaka wakati kulikauka akakosa ule msaada, ndio alienda kutafuta Mungu.
Amen.
Mnanielewa?
Yes.
Kile kilifanya Isaia atumike ni Uzia aliondoka. Iko watu wanakupatia msaada wa kukufunika macho. Tuko pamoja?
Yes.
Iko watu ni wa marafiki, mnajuana sana, mnasaidiana sana, lakini ukiambiwa shida yako iko hapa, utasema wewe umekuja kunitenganisha na rafiki.
Ndio. Yes. Eh.
Nilimwambia siku nataka ujue hiyo kazi uko nayo imepandwa pepo na shetani.
Ndio. Yes.
Tani tena.
Yes.
Lazima tuwe na hekima, sababu kila situation ambayo uko saa hii iko kitu kimekuweka hapo saa hii.
Amen.
Yes.
Huyu alikuwa amewekwa na mfalme.
Ndio.
Asitumike. Nitwanyitana.
Yes.
Aha.
Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka.
Aha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mtumishi wa Mungu ameanza kuona rohoni, lakini mbeleni angeronire pepo tu ikimutengeria, angeona tu vitu ambaye ni fani fani katika rohoni.
Amen. Yes.
Na niwaambie kitu moja, na huwa nawaambia usijipime useme unaona rohoni juu ya ndoto.
Ni kweli.
Waweza kuwa unaota ndoto, lakini ni ndoto ambaye za kukudanganya ati ni Mungu anakuongelesha, kumbe unaonyeshwa zile ambaye hazina msaada, lakini zile ziko na msaada hauoni.
Yes. Kweli.
Tugithiite. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama kuna kitu nafaa kuwa macho sana, amen, ni wakati umelala.
Amen.
Na nikawaambia hakuna hasara unaweza enda. No, unaweza toa 1000 ianguke kwa barabara. Hiyo hasara huwezi linganisha na kwenda kwa kitanda ulale bila kusikia message ya Mungu.
Kweli.
Kukosa message ya Mungu ni hasara kubwa kuliko kupoteza 1000.
Ndio. Yes. Yes.
Maana tunakontroliwa na ulimwengu wa roho. Saa hii Mungu akikufunua macho uone rohoni mahali umewekwa, labda wewe ni mfungwa katika rohoni.
Ni kweli.
Niwaambie rafiki yangu mmoja, Mungu aliniambia huyu amefungwa yote.
Amen.
Amen.
Leo nataka zile demons za ndani sana za miaka ya zamani ndio nataka tudiru nazo.
Oh yes. Amen.
Mwathani agoco.
Amen.
Nasema nataka tudiru na zile demons hizi sheira asa zile mzee zile zimekomaa.
Amen. Amen.
Niliwaambia wewe uko na experience. Msichana anaweza kuja akuulize na hapa kunaendaga namna gani, umwambie ukicheza na huyu baadaye utaona ile shida. Kijana ukicheza na huyu baadaye utapata na ile shida. Maana wewe umepitia shida gani?
Ndio.
Yes. Kwĩ demon ikoragwo ihana atia?
Ũguo.
Nĩ ikũrĩire wĩra-inĩ.
Mm.
Kuna demons zimezeekea kazini.
Yes.
Zinajua huyu nikikata mizizi hapa miaka ingine 5 hatakuwa na huduma, hatakuwa na ndoa, hatakuwa na kazi.
Mm. Ndio.
Kwa hivyo zinajielewa sana
Mm.
na ziko na hekima.
Yes.
Mnanyita?
Mm.
Yes.
Kwa hivyo leo deal na zile demon ambaye zimezeeka, ile sina hia icio ngũrũ piũ.
Nĩguo.
Unaona hizo, unaona haziwezi kutembea, zinatembea hivi.
Mm. Mm.
Icio shinge ikibadilika no ituike mwanake.
Kweli.
Tuhamwe.
Yes.
Lazima demon zituachilie.
Amen.
Zile zilifunga wazazi wetu na pia zimetufunga, lazima siku ya leo ziondoke.
Amen. Amen. Amen.
Niliwaambia hakuna vile mama yako anaweza kuwa anapitia shida, wewe unapitia shida, alipitia ile shida na wengine wewe bado unapitia hiyo.
Ndio. Mm.
Lazima hii pepo iondoke.
In the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima hiyo pepo ifanye nini?
Iondoke.
Siku ya leo nilishangaa saa asubuhi, ilikuwa kitu saa 10. Nilipokuwa naomba, Mungu akanitoa kwa maombi, nikajipata nimekaa hapa. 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 Nilikuwa tu vile mko. Nikasikia tu, na pale kulikuwa na mtu amesimama pale akiwa na shati ya white. Nikauliza, huko nani nasikia akiwa mgonjwa? Nikiwa pale. Watu wote wakasimama. Kauliza, mko wagonjwa wapi? Hamukuongea, watu hawakuongea, lakini niliambiwa ni demons, ni wagonjwa kiroho, ni demons. Ndio kama na demon ya ngai, sisi mko na demons. Waweza kuwa na demons, haiko ndani, iko nje. Unanielewa?
Yes.
Usipojua vile demons zinafanya kazi utasema huna demon. Hata sisi tuna demons ambazo zinatuzuiliaga.
Mm. Mm.
Niguo kana tiguo?
Ni kweli.
No ciage guka thĩinĩ witũ tondũ twĩna mwaki.
Eh.
Unajua demon haitaki moto.
Yes.
Yaweza kaa huko nje kwa sababu ndani kuko na moto, lakini ziko zimetuzingira.
Eh. Kweli. Yes.
Hivyo tukubaliane, kila mtu ako na, kila mtu Labda haiko mwili, iko pale nje, lakini tutaiita ichomekee wapi?
Demon. Yes. Yes. Amen.
Hapa. Ukisema huna, angalia maisha yako. Unajua demons zinafanya kazi hivyo.
Yes.
Yaweza kukaa wapi?
Pale kwa gate.
Ukiingia inakuachilia.
Kabisa.
Wethi tigokiaria mwaima.
Mm. Mm. Yeah.
Hata inaangalia saa.
Mm.
Unajua gaka nako ni ka roho thaa 10 noguo tũriuma.
Ah.
Sasa hata labda imelala. Na aseta thimu. Akinya kenda tondu gaka ni ka roho rĩ, ikifika saa 9 aramu ĩke atĩa?
Ĩrĩre.
Ĩrĩre demon yũke yũkĩre nĩgetha rĩu yoka ĩgũcoke ĩkũrũgĩrĩre o rĩngĩ tũinũke.
Yũkĩre.
Nĩguo ciĩkaga. No icio nĩ iria ciĩna hĩa. Hizo ni zile mzee
Zinajua.
zinajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua naweza waambia hivi muone kama ni kuongea tu.
Mm.
Nawaambia ukweli.
Amen.
Kuna zingine zinakaaga ndani sababu hiyo ilitumwa na ikaambiwa uguze mguu.
Yes. Mm.
Ndio ikaraga ha ĩnyitĩrĩire kũgũrũ atia?
How? Ũguo.
Ingine shika mawazo, maana kama kuna demons zinazo strong ni zile zinakamata mawazo.
Eh. Kweli.
Ndio maana saa zingine unasikia ni kama haufikirii vizuri.
Mm.
Okay, poleni juu hata mimi leo najiingiza katikati ya kila mtu. Si ni kweli?
Yes.
Umewahi kusikia ni kama hufikiri?
Mm.
Titadisira, yani ni kama mimi sifikiriangi. Nafikiria tu tundu tu twa ciringi 3
Mm.
na kanini na kasako fulani unashindaga hapo round. Yani ni kama huwazi, yani ni kama mawazo yako ilikamatwa.
Yes.
No utinde muthenya mugima kutoka asubuhi mpaka jioni hakuna kitu umefikiria.
Kweli.
Hiyo ni mawazo ambayo imekamatwa. Na shetani akifaulu kukamata mawazo yako, hapo ndipo utajua hakuna kitu utaweza kufanya hapa duniani.
Yes.
Hujuagi miaka ikienda, masaa ikienda, haujuagi. Bwana Yesu asifiwe. Sababu mawazo imefanya nini?
Amen. Mekamatwa.
Wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩciria gũkĩra kompyuta, maana kompyuta imetengenezwa na mawazo ya mtu.
Amen. Amen.
Twanyitana?
Yes.
Wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrekodi maũndũ gũkĩra kompyuta, tondũ kompyuta yombĩtwo nũ?
Nĩ mũndũ.
Yakĩtwo nũ?
Nĩ mũndũ.
Si imetengenezwa na mtu?
Yes.
Hebu ndio uelewe vile nataka kusema. Hebu angalia kama unaweza pata verse kama 5 ama 6 za Bible kwa akili zile umeweka. Unaweza kuta hata hakuna. Matikwenda waku tiga yuthuire, sio ati upendi Mungu, unampenda hata unampenda sana, lakini hakuna. Hiyo ni mawazo imekamatwa. Na hii mawazo kukamatwa mingi haijakamatiwa hapa.
Hapana.
Niliwaambia siri moja, enda mahali ulikuwa unasomea shule.
Mm.
Unaona kwa gate iko madhabahu.
Mm. Yes.
Watu huwa wananaswa wakiingia shule. No gukorwo mwaka wa 1987 niho wekirwo atia?
Mm. Nĩwagwatĩirwo
Yeah. Na ukiomba Mungu sana anakurudisha wapi?
kwa shule.
Mbona nyita?
Yes.
Na niwaambie kitu kingine, hiyo ndoto unasikia inakurudisha ati ni nyuma kila wakati ni kukemea. Ulikuwa unafanya mtihani, ulikuwa shule, ulikuwa zingine wachana nazo kushida ukisema ati ni pepo inakurudisha nyuma. Zingine ni Mungu anakuambia mahali shida yako ilitoka.
Ilianza. Mm.
Zingine ukifanya mtihani ni Mungu anakuambia jitayarishe, iko mtihani iko mbele yako. Lakini sisi tunafunzwa kila wakati ni fire.
Haya.
Ni fire. Sio hivyo. Mawazo yako kama itaweza kufanya kazi, kuna kitu utajua. Hii ndoto imejirudia leo, kesho imejirudia ni shule. Labda sio shule unarudishwa, sio nyuma unarudishwa, ni Mungu anaongea na wewe. Iko shida hapa ilipatikana ukiwa shule.
Shule.
Siku moja nilitoka hapa Christmas miaka kadhaa, Jerika kaniambia si twende agakorwo ngirota muno na iroto bado ciaku.
Ciaku.
Hey, kwanja kwanja manjatukite maguna kinya thoguo mangai. Hey. Tunaelewana?
Yes.
Na kale karoto kanakujaga ukienda kuingia choo ya shule.
Mm.
Tare iratu maguru.
Mm.
Mnaona hizo mapepo?
Yes.
Unaambiwa na Mungu wanyite iroko.
Au.
Icio nicio tũgwĩta hizo pepo ndizo tutafanya nini?
Taita.
Mahali ziko zikuja tuachilie kopora tukiwa wapi?
Amen. Hapa.
Sababu zingine ziko na siri sana na ni janja muno, huwezi kuzigundua vile unafikiria.
Mm. Yes. Mm.
Waganga wale tumepatana na wao hapa, wengine wale umewachoma sana, unajua umewachoma sana, saa ingine wanakujaga kuangalia tu kama uko hivyo tu.
Kabisa.
Tuko pamoja?
Yes.
Lakini kuna wale wanajificha sana, walitoa madhabahu, na wale ujua walikuwa wanatoa madhabahu za mbuzi na kumwaga damu. Wale wa zamani walikuwa wanatumia damu.
Ndio.
Kwa hivyo maagano ya damu mahali imewekwa hapo, lazima ufanye kazi.
Amen.
Kama ndio. Kwa hivyo hizi ndoto na ugonjwa hii unasikia Mungu akisema watu hawa ni wagonjwa wako na
Yes. Ndimo.
jienda kuga. Watu hawa ni wagonjwa wako na, so hiyo kitu usifikirie ni tu ni kuongea tu, ziko hizo mapepo wazee na tungiambia guciĩta ona ndagĩka ĩno ũkũigua ikiuga niĩ ndĩ na miaka igana 77.
Ndimo. Mm. Yes. Mm.
Si hapa tumewahi kusikia demon iko na miaka ni sita ama ni saba ama ni tano. Kuna 600 iliongea hapa ikasema iko na miaka 600. Usione hiyo kitu ni mzee, ni mchezo. Hiyo demon inajua kubadilisha kila kitu. Yui tiga atongoria kwĩ nginya ya hĩndĩ ya Jesu.
Yes.
Yonete Jesu ũguo na maitho. Ya, na sirio kũ.
Ogoko.
Kwa hivyo kitu kia mbele, kitu ya kwanza ni Mungu akufungue mawazo.
Amen.
Hata ukifungua hiyo Biblia ati ni kusoma. Hebu kabla tujaenda sana, hebu tuwekee Matthew 10 verse 16. We, demon zingine ni mzee sana na ziko zinaelewa sana mambo mingi. Wahota uturwo thiũrũkanagia nacio no tirĩ ugateithĩka, no tirĩ igakurekia. Lazima tujue vile tutapigana hii vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Inasemaje?
Angalieni, mimi nawatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu.
Unasikia? Unasikia? Nani wanasema hivyo? Ni Yesu roiga. Niguo.
Eh.
Amwere muhamuniere tena.
Angalieni, mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu.
Mimi nawatuma kama kondoo kati ya tumezingirwa na mamumbo wa kiroho.
Mbwa mwitu.
Yes.
Ukianza kuthioma wanakuja wanakufunika.
Ndio. Yes.
Ukisimama hapa uhubiri wanakuja kukuzima.
Ndio. Yes.
Ukipata hiyo kazi wanataka ufutwe.
Eh. Yes.
Tumezingirwa na maumbwa Tudanganywe na mtu.
Mwitu.
Tumezingirwa na maumbwa mwitu. Tuthiũrũrũkĩirio nĩ kĩ? Nĩ magui.
Magui.
Alafu bali iweni na
Basi iweni na busara kama nyoka.
basi iweni na busara kama
Nyoka.
Nyoka.
hiyo ni hekima.
Amen.
Hiyo ni
Hekima.
Hekima.
hekima. Ni kusema nini? Ngomeno ni njũĩ nĩwe ũrĩaga mũtũrĩre wako.
Yes.
Hii pepo najua wewe, hata kama tuko na wewe, wewe nitakulipua leo.
Ndio. Amen.
Lakini huwezi enda kuambia mtu na wewe murogi wewe.
Eh.
Hapana. Huwezi enda kuambia mtu hivyo, unajua wewe ni murogi na wewe unanirogaga. Hapana, kitu kama hiyo. Wewe unajua vile utapenya rohoni na utafanya.
Amen. Amen.
Lakini watu wa Mungu tuko katikati ya maumbo mwitu.
Amen.
Ngai ndakurehire gũkũ wage wĩra.
Hapana.
Ngai ndakurehire gũkũ ũrwarage.
Yes.
Hakukuleta uwe na ugonjwa.
Ndio.
Hakukuleta usturago.
Yes.
Hapana, kuna umbwa mwitu umepandiwa mahali.
Kweli.
Ile kombora tumeachilia hapa, kaingoma ici itetiragia mwaki ũyũ, lazima tujiulize maswali.
Eh. Yes.
Umuthi nĩ icio ngũrũ, hizo ziko na pembe, hizo ndizo nataka.
Ndio. Amen.
Sitokeze.
Yes. Tukoma tũngĩ tũtirĩ hinya tũkoragwo naguo.
Mm.
Zingine tunaachilia kombora. Inafanya nini? Na inaenda.
Mm.
Sababu ilikuwa imekuja kuangalia ama ilikuwa imetumwa na mtu tu anajaribu kuroga. Lakini kuna zingine za familia zilikuwa zinatolewa kondoo kama 8 every month.
Yes. Yeah.
Ate hii shule hakuna mtu hata moja atakuwa mkubwa, hata wasome. Nikuulize swali.
Uh-huh.
Nikuulize swali.
Ndio.
Hebu fanya hesabu. Shule yenu ni nani ametoka mtu mkubwa?
Hakuna.
Tunaona kwa TV, kwa serikali ama wapi?
Hakuna.
Niambie tu.
Hakuna.
Okay. Hamujanielewa. Ndio mjue kama mumerogwa ama hamjafanya nini. Kwa hivyo hiyo miguu inafaa leo tuipake mafuta.
Hatujarogwa. Amen.
Tondu wanakinya ngoroge hau thukuru-inĩ yanyu.
Eh.
Kũu nĩkuo mawazo manyitagĩrwo, huko ndio mawazo huwa inakamatwo.
Yes.
Nani, okay. Utikiume nginya kĩrĩa nĩ kũrĩ. Jiulize hii swali watu wa Mungu, hatuna ubaya. Imutaibu mwendianĩrĩra mũno, siongei sana.
Eh.
Jiulize swali, nani mwanabiashara mkubwa sana ati alikuwa anasoma hiyo shule yenu? Nani mhubiri tunasikia anatetemesha dunia alitoka hiyo shule yenu?
Hakuna.
Okay, mimi ati atafanya nini? Atahudumu wakati nitakufa.
Mhm.
Leo hizo ni cia imagine ana soso ama hiyo pepo iliwatawala ikiwa uhai na ikatawala baba yako, akina guka wenu akatawaliwa na hiyo, na hata saa hii inawatawala na imekufa.
Ehe.
Ngai ni wale me muoyo, ti wale makuite.
Amen.
Leo tunakataa kutawaliwa na wale waliokufa pamoja na madhabahu zao.
Amen. Amen. Amen.
Tunaelewana watu wa Mungu?
Yes.
Demon icio ngũrũ mũno, hizo pepo mzee sana, ziko na miaka mingi.
Yes. Eh.
Angalia kwenu, hata mwenye alikuwa mzuri sana na masomo akonfuse.
Ndio. Aha. O hau.
Nikuulize swali, wale watoto wanatokaga class 1, class 2, class 3 mpaka class 8 wakiwa namba moja, mauma mathiaga kũ? Mbona tutamaiguaga?
Inaishia hapo.
Mbona hatuwasikii? Njata ĩyo ĩthiaga kũ?
Inaishia.
Umewahi kujiuliza hiyo maswali?
Mm.
Hiyo nyota huwa inaenda wapi? Na unasikia ai fulani alikuwa genius. Mimi kuna msichana mmoja tulikuwa tunasoma na yeye. Ni wa genius. Genius. Alikuwa genius. Genius. Huyo ni wale tulikuwa tunasema tiko kihituka tuweka kigeranio. Unakumbuka wakati ulikuwa ni A B C D Q F G H I J K L M N O P.
Eh.
Unaandika ati no urikie kigeranio ndagika cigana?
Igĩrĩ.
Wathiaga ũguo ũkamaster ta inyanya ũguo. A C D E F A ciothe na zote unajua ona ingĩgwa ciakwa rĩ.
Eh.
Na ako serious, si ni kweli?
Eh.
Lakini sisi tumewekewa limit ya mawazo, icio ni ng'ano cia marimu. Hata hiyo mikono unaona kama haiwezi kupata hiyo pesa.
Mm.
Hiyo ni kifungo utaondoa kwa mawazo yako. Kwa sababu ni Uzia amesimama ili akuzuilie.
Amen. Yes.
Kwa hivyo Yesu aliwaambia, angalieni mimi na watuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu.
Mbwa. Amen.
Basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama.
Hua.
Yaani unajua ile shida unapitia mahali inatoka. Amen.
Amen.
Lakini bado unazidi kulala tu na kusema Mungu atakuja tu. Mungu ataondoa hiyo shida. Unajua shida zingine sio Mungu anaondoaga, Mungu anakujaga saa ile kumelemea. Si unaonaga hata wanajeshi wakipigana, askari wakipigana sana waelemewe, nani wanakujaga? Ni majeshi wanaitagwa. Ni kweli?
Kweli.
Hata sisi Mungu ametupatia mawazo, tumuombe saa ile mawazo imefanya nini? Imekataa ama imefika mwisho. Niguo katiguo?
Yes. Nĩguo.
Ti maundu mothe ma kuhoya, tunyitane na munielewe vizuri, ni kuri undu wa gwiciria.
Yes. Ehe.
Unanyita ũhoro ũcio?
Yes.
Kuna mambo ingine ni ya kusema tu nitafanya hivi na hivi, maana mawazo iko sawa. Lakini kuna ingine hiyo nimelemewa mara ya kwanza, mara ya pili, wacha niingie kwa maombi niulize Mungu ni kitu gani inaendelea. Lakini shetani kitu ya kwanza ni mawazo, anakamata.
Yes.
Ukaigua wiganire wina wira wa cindano igĩrĩ. Cindano nĩ cigana?
Mbili.
Agĩ sawa. Ngai nĩ agoka rĩrĩa agoka, no akũhenia yangĩkaga kũgera hau. Tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa athire kũhonia 38 years, mũndũ ũcio ti gũthiĩ athiaga, no gwĩciria eciririe kengere gacoti katika nĩ Ngai. Ici ti cia itonga, nĩ gũtonga tũretongu.
Asa.
Atĩ he gĩtonga gĩoka hau na KDM ĩ. Na mũthaki wa keyboard ena ngari na nĩ mũtongu ana tiguo, si ni kweli?
Nĩguo.
Ndivyo,
Watu watakuona.
Utakuwa.
sababu hata wale watu vile walijiona ndio hata mapepo waliwaona.
Yes.
Wewe ona ati we grasshopper, ati ũrathiĩ nduka-inĩ ya mũndũ ũkauga Ngai ĩno nĩ nduka, hata wewe unaweza pata kama hiyo.
Amen.
Lakini sisi waokofu ni tunataka kusema tutabarikiwa na hatubarikiwi. Kwa nini? Hatuchukui hatua ya imani. Hatua ya yes.
Imani.
Gari hiyo ya muthuri ũgwĩtwo Ng'ang'a inũkire nayo, si mnakumbuka? Alienda nayo nyumbani. Anapeleka mtu akaangalie gari wakanunue gari. Kuingia Kiambu Road, waumire na gari njerũ KCE Fielder zikiwa mpya. Na muhindi akamwambia, enda uletage pesa pole pole, usiwe na wasiwasi. Ona wona ngiri 15, wona ngiri 10, uwe unanitumia, haina shida. Akĩingĩra kĩrathi kĩa mĩtaka, mothe agũrire V8. Tondũ nĩ arutwo level ĩrĩkũ? Cũcũ wanyu ndarĩ agũra ngari, rĩngĩ mamu wanyu ndarĩ agũra, ama baba yako hajawahi nunua. Wewe uko Nairobi, anza kukaa maisha ya Nairobi. Tiga gwĩtĩkĩra demon ikuige maisha ma gĩcagi.
Amen. Yes.
Sikatae demon zikuweke maisha ya nyumbani. Ati hata kuwaza unawaza kama wao.
Mm.
Hapana, mambo ingine ni kukataa, tutakataa.
Kweli.
Amen.
Si ni kweli watu wa Mungu?
Yes.
Yes.
Kĩrathi kĩngĩ nĩ gwĩtwara tũgwĩtwara ona ithuĩ.
Yes.
Gwĩ kĩrathi Ngai atagagũtwara, etereire we wĩke atĩa?
Eh. Wĩtware.
Ya, we ujipeleke we mwenyewe na yeye aingirie. Tondũ nake Ngai ndendaga gũkĩrũa mbara yothe, kawe ũgakĩrũa kĩ?
Mm.
Kana tiguo?
Nĩguo.
Sio lazima Mungu apigane yote, lazima akubakishie ile hata wewe utafanya nini?
Yes. Tapigana.
Ndio ukifika useme, hii nilipata, lakini tulipigana vita. Tulipigana vita.
Vita.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kitu ya kwanza, mawazo ifunguliwe.
Amen.
Kifungo cha mawazo kiondoke.
Kiondoke.
Umuthi turadiru na haha.
Yes.
Amen.
Kuma haha guthi na iguru.
Amina.
Mtaniruhusu tudiru na hiyo.
Yes.
Yes.
Kutoka hapa kwenda juu.
Yes.
Yes.
Haha niho mundu.
Amen.
Mundu nĩ atinangagio nginya magũrũ na gũtirĩ no mũgũtinangio.
Eh.
Miguu nakuta hakuna na mtu ana maisha inaendelea kama kawaida.
Yes. Kawaida.
Kama kawaida. Lakini hapa ikigongwa, ikiguzwa, huyo mtu ameisha.
Mm. Yes. Imeisha.
Si kuna watu tunasikianga wako mpaka na marisasi kwa mwili, lakini hapa haiwezi kaa.
Eh. Yes.
Tondu haha niho mundu.
Amen.
Ngitagira muno haha.
Amen.
Haha niho we guthii na iguru.
Yes.
Shetani akifaulu kukamata mawazo, urĩrwagira maũndũ ũkauga ndaugire njeterere Ngai. Time ya gweterera Ngai tũtitũraga.
Mm.
Time ya kungojea Mungu hiyo iliisha. Tunaendeanga Mungu mahali yako.
Amen.
Arĩa manjethaga nĩmanyonaga. Unanielewa?
Yes.
Wale wanitafutiao wananipata.
Amen.
Umekuja hapa ukiwa na imani
Yes.
Yes.
ya kwamba utampata.
Amen.
Amen.
Na ndio maana tumesema hatutamngojea kwa nyumba.
Kwa nyumba.
Tumekuja mahali anapatikana ili tufanye nini?
Yes.
Tumuone.
Amen.
Na hapa atapatikana kwa
Amen.
Amen.
jina la Yesu.
Amen.
Maana soso atakuachilia.
Yes.
Amen.
Huyo wa familia alisema ya kwamba kwa familia hakuna kuolewa ama hakuna masomo.
Eh. Yes.
Lazima tutingitawalwo nĩ arĩa makuĩte.
Yes.
Hapana.
Hatutakubali kutawaliwa. Walitutawala na uchawi yao wakiwa uhai na sasa wako kwa kaburi.
Hapana.
Hapana, tumekataa.
Ile mtaiguire Wednesday. Mpaka wanaenda mpaka kwa kaburi.
Mm.
Wanachibua mtoto, wanakata kichwa, wanatoa ulimi, wanaenda kutafuta kuganga na hiyo.
Yes. Kweli. Eh. Eh.
Chino andũ arĩa tũradiru nao. Hebu angalia, ndamũtũma ta kĩ, rudi nyuma. Nimewatuma, angalieni mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Tumezingirwa na mbwa mwitu.
Yes.
Mpaka mahali unaishi umezingirwa na mbwa mwitu.
Eh. Kweli.
Yes.
Mpaka hiyo kazi unafanya umezingirwa na mbwa mwitu.
Yes. Kweli.
Na cigui cia kiroho no nginya ciehere.
In the name of Jesus.
Yes.
Na gũtirĩ na ndũgecirie atĩ nĩ ya mana.
Hapana.
Ndiraria ũhoro ya maigana.
Hapana.
Hapana, mimi naongea mbwa mwitu, mtu ambaye akona hiyo roho.
Eh.
Yo ametuzuilia.
Yes.
Nikio Uzia tarĩ kĩndũ arona na nĩ mũnabii.
Mm. Mm.
Ndio maana niliwaambia nabii asikae hivi akose kufanya nini? Kutabiri. Wacha nabii afanye nini? Atabiri.
Amen.
Mchungaji afanye nini? Ahubiri.
Ahubiri. Amen.
Mwimbaji afanye nini?
Aimbe.
Yes.
No okorwo he Uzia, ũndũ ũcio nĩkĩo ũtakinyanagira.
Mm.
Kwa hivyo ile kitu unajaribu haina kataa ni Uzia.
Kweli. Yes. Yes.
Si leo tumufyeke.
Yes.
The name of Jesus.
Maana alikuwa amekamata mawazo ya Isaia ati nikikuletea chakula asubuhi, nikikununulia gari, nikikufanyia hivi, wewe hautafikiria kutumikia Mungu.
Yes. Eh. Eh. Mm. Kweli.
Lakini wakati zilikosa, hey, Isaia akiuga reke ngahange Ngai rĩu, ũteithio wakwa no umire kũrĩ ũ?
Oh yes. Eh. Nĩguo. Nĩ Ngai.
Ngai.
Yes. Nĩkĩo gĩatũmire Isaia ambĩrĩrie kuona. Hapo ndipo alifunguka macho, akajua kumbe huyu mtu amekuwa akinizuilia miaka yote, ananiweka kwa dhambi. Yaani hata tukiongea tunaongea mambo ovyo ovyo. Na ndio maana alipoona hiyo maono, akaona malaika akakuja akiwa na kara moto ili achome ulimi yake, sababu akiwa na Uzia mara hiyo maundu ma thĩ. Shetani no ekire rũrĩmĩ rwaku agũtue python.
Yes.
Kila wakati ukiongea ni kulaani.
Mm.
Shetani anaweza kubadilisha mawazo.
Ndio.
Kwa pamoja?
Yes.
Yes.
Angĩkorwo na Ngai ena roho mũru arekĩra Saũlũ nĩgetha Daudi oke ahũre ngita rĩ.
Eh.
Tunaelewana?
Yes.
Kwa hivyo watu wa Mungu, unaweza kuwekewa mawazo ambayo sio yako. Unaweza kuwekewa roho ambayo sio yako. Kila wakati wivu, kila wakati chuki. Roho ukagira rimwe rũcinĩ ni kujipima. Unaona kujipima inaitwa mizani ya kiroho. Ukamba ukeyũria ni roho ũrĩkũ wĩ thĩinĩ wakwa. Unajiuliza ni roho gani huwa inanicontrol ukiamka asubuhi. Unaona Monday unachukua ukitaka kujipima ni spiritual check up. Monday ukiamka, unaamka Monday. Ũgethikĩrĩria, ndĩraigua atĩa? Nasikiaje? Ndĩraigua atĩa? Nasikiaje? Kaigua ndani yako una bitterness, una anger, uko na mavitu zingine unasikia umepandwa ndani yako. Maana wakati watu walilala, naye adui akaja akapanda magugu. Zingine ni kupadiwa, umepadiwa, sio zako. Iko mambo ni kupadiwa, umepadiwa, sio yako. Hali zingine tuko nazo sio zetu, ni kupadiwa, tumepadiwa. Wakati umelala umekuja umepadiwa magugu ndani yako. Twĩ hamwe andũ a Ngai, icio ndimo nĩ no nginya tũciĩke atĩa?
Yes.
Tucieherie.
Amen.
Maana shetani huwa anafanya hiyo kazi. Sasa na wewe ukiamuka ukaigua Monday nilikuwa nasikia kaingĩũraga mũndũ. Unaangalia mzee ama mwenye ako karibu na wewe ukaigua mumenete muno. Na usiku mkilala hakuna mtu alikuwa na shida na mwingine. Hapo ndipo unajua nini ngoma ingia.
Ekia.
Tusipokubali tuko na vitu inatusumbua, hatutatoka kwa hiyo shida.
Kweli.
Kitu ya kwanza ni kusema na kuelewa, mimi niko na kitu huwa inanisumbua. Gani? Nikiamka asubuhi sitaki kuongea na mtu. Tunajitana ati ni ndokira rũcinĩ, mimi sitaki kuongea na mtu.
Eh.
Njigua mamudi ta makwa ngoma. Unasikia eh?
Yes.
Yaani unasikia mapepo zingine, sitaki kuongea na mtu. Hata unaweza sikia mtu akikwambia, hata unaweza sikia mama akisema nitaka kwaria muthuri kana mutumia roshi, sitaki kumuongeleza asubuhi, maana huyu mtu nikimuongeleza iko demon ambaye usiku inakuja inampanda vitu ndani.
Rũcinĩ.
Ukamenya ino ni imwe ya marakara.
Mm.
Utakamenya kĩrĩa gĩkũgiaga.
Mm. Huwezi toboa.
Ndũrĩ hĩndĩ ũkahota kuma kũu, kana tiguo?
Ni kweli.
Kama utajua ni kitu gani nakusumbua, hakuna wakati utaweza kutoka kwa hiyo mashimo.
Yes.
Ukamba ukamenya niĩ nĩ ndĩ ũiru. Ngĩona mũndũ na nguo njerũ ũguo njigua ta ingĩgũrũka. Atĩ ona Sunday wambaga gũthiũrũrũka ũguo, nĩ wĩna njerũ. No wĩna njerũ. Wona gũtirĩ ũkeyũria, ĩ hihi ĩyo ĩna thĩiniĩ rĩ, ĩkorwo ĩ njerũ ũkambia kwĩihũrĩria. Ukikosa unasema gũtingĩkĩaga ũmwe, ũkiuma na njerũ na ndiname, ukamenya ndani yangu niko na roho ya wivu.
Amen.
Ngome ĩyo ũkamiandĩka handũ. That is a warfare. Ni kumenya ũrĩa ũrĩrũaga mbara, ni kujua vile utakuwa unapigana vita vyako.
Yes.
Lakini sio kuomba tu maombi ambayo huelewi. Umenye wewe ni wewe una kile ũhandĩirwo, ujue wewe ni nani na ni nini umepadiwa ndani yako. Hata ukiona jirani pale, hey, amefanya shopping, hata inaendewa watu wa duthi ndio wanalete. Mara ya kwanza inapandishwa, ya pili, ya tatu mpaka wapi?
Juu.
Umaga ndirisha-inĩ ũguo ũkeka ũguo. Kauga ndahinga anga. Kamenya we nĩ mũro. Ũkamenya nĩ ndarogire no ndiamenya.
Menya.
Mũtikĩmenye rĩu harĩa mũkinyĩtie ũrogi. Jueni mahali uchawi imefika.
Maana kama hatutalipua huyo soso ambaye anakuwekea, unajua hizo ni vitu huwa zinaachiwa watu miaka mingi.
Yes.
Kuu nikuo gitumaga mundu emenye. Hiyo ndio itakufanya ujijue na uanze spiritual warfare nigetha wohoke utuike we.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Ukamenya ni mimi ile wivu iko nasikianga kama naweza ua mtu juu ya ati ndiendaga kuona mundu uguo na ngasibu njeru hadi kachibu mpya.
Wivu.
Hey, ukamenyaga mimi ndani yangu niko na shida, kwa sababu Mungu hawezi kukutumia, huwezi kupata baraka ukiwa na hiyo roho na sio yako.
Roho. Eh?
Inakuanga wapi? Ni 13 ya 24 na 25 ya Mathayo ama ni wapi?
Mm.
Hebu tuangalilie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwito wahandeirwo ti ciaku.
Mm.
Hebu jiulize, vile uko mbeleni haukuwa hivyo. Ya, labda sasa uko mzuri na mbeleni ulikuwa mbaya. Wewe usikiagi watu wakisema, usiwe makoroe. Huyo atakagi kuongeleshwa ako na mako.
Makoro.
Ya. Hebu.
Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika shamba lake.
Akasemaje? Aje. Huyo ni Mungu alikuja akapanda vitu ndani yako. Hapa kuna matajiri wakubwa, wengine si kurogwa, waimbaji wakubwa, na tuko na wachungaji wakubwa, manabii wakubwa.
Mm. Sana.
Wako wapi?
Hapa.
Wako hapa. Lakini hao watu si kurogwa, wamerogwa.
Hapana.
Ni wao walifungua mlango, hizi vitu zikawekwa ndani yao.
Mm.
Umenye tunaweza kuwa tunaachilia kombora mwenye kukuroga, mwenye anakuendea akorwo ni wewe ureka atia, iwe ni wewe unajipiga, kwa sababu ni wewe ulifungua nini mlango.
Mm. Mm. Mlango.
Hizo demons zinafanya nini?
Yes.
Zikaingia.
Yeah.
Demon ingĩona nĩ gũcera rĩngĩ igũceraga ũguo, nĩ kũhĩtũka ikũhĩtũkaga cikĩona andũ mewi ũkaigua ĩmwe yerwo ndũingĩre hau.
Mm. Ewira.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Unasikia moja inaambiwa usiingie.
Hapo.
Yeah. No tũgĩthiĩte
Yes.
Yes.
no nginya ũhingũke maitho meti ũcio to ngoma to kũrogwo kũngĩ nĩ wĩrogaga we mwenyewe, kwingine unajiroga we mwenyewe, maana unafungua mlango.
Mm. Yes.
Unaamuka asubuhi unajiuliza niki kĩhandĩtwo, ni nini nimepandwa? Ni failure nimepandwa. Sasa ingine unasikia umetolewa Mungu, hata hutaki kusikia hata kusoma Biblia ni kurutwo.
Yes. Mm.
Saa ingine unasikia hata kuomba Bible no ikare haha kutoka Monday wamehutio muthi. App hii simu inaweza kuwa na app mingi, lakini zote za TikTok, Facebook, YouTube umeingia, lakini ile ambayo itakusaidia ya Bible, siku kuna Bible tumedownload zinaongea, unaenda ukisikia ukiongea, si ni kweli?
Yes. Yes.
Hakuna kitu kama hiyo unaweza kufungulia, lakini TikTok ukisikia andũ me wĩra, hapo ndipo kwanza unaingia sana. Hapo ndipo unajua ni ndĩ demon ingiragia ndungata ĩyo Ngai. Sijui kama mnanielewa watu wa Mungu.
Yes.
Hata kwako ukitaka kujua ni roho gani inatawala, na niliwaambia enda ukuta mtoto wako nigetha umenye kiria wonetie ciana. Asubuhi mtoto akiamuka katuni, utajua hiyo nyumba. Na nilikuambia vizuri sana, kukuja kwangu mimi si ndirabatara o kuingira ati hoete, sio ati ni laini tutaitisha. Kana murahurire ngũka ndore barubu ngwĩre we ni wewe barubu niwe kũnjĩra barubu tukaba ndaingĩra hapo, nikiingia hapo sitting John, hata kwako nikikuja ni barubu nitaangalia nijue huyu ni nani. Barubu ya hapo sitting ndio itakwambia huyu ni nani. Yeah. Barubu ya yes, tondũ nĩũgũkora nginya ĩna hau nĩho ithiagĩra kahinda ona ndĩrona wega. Angĩkorwo ũũ nĩguo ũtheri wa nyũmba ĩno rĩ, ĩ wa andũ guo wiki.
Mm.
Unajua mambo mengine ni spiritual sana, lakini unaweza fikiria tu ni kuongea.
Ongea.
Yes. Si kuongea tu, iko kitu nakwambia uelewe. Kuna vitu zingine tumepandiwa sisi wenyewe ama tumejipandia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
He ngoma ĩkoragwo handũ yaregeire gakona-inĩ.
Mm.
Na rĩngĩ nĩ ũiguaga ĩgĩikaikia atĩ ndaigua kĩndũ kĩrathiũrũrũka mwĩrĩ, nĩkĩ kĩu kĩrandamba? Nĩ demoni. Iko.
Mtu alikuwa ananiambia ati nasikiaga waist kuna kitu kinazunguka. Yaani hata anasikia vizuri sana. Kitu kinazunguka. Vizuri, kinazunguka kinazunguka siku tatu. Hey, waist iramuturai. Kukemea hiyo pepo inaanza kuzunguka kwa mgongo. Mgongo uramuturai.
Mhm.
Na inajificha wakati umefanya kazi, inajificha na kufanya ati hey, tiga kiwira ndutire karitui.
Kazi.
Ndiraturwo ni mugo.
Mũgongo.
Sio hivyo, ni demoni yaregeire ha.
Hau.
Nekehitha na we.
Na waist.
Nikuulize, si mtu anakunyuanga anakuja na kutukana.
Mm.
Anasema ni po.
Pombe.
Ni njohi ya kuruma.
Mm.
Hakuna kitu kama hiyo. Ni demon imejificha ndani. Ndio inataka kuongea, ijifiche ndani ya po.
Ya pombe.
Mrajitano Ngai.
Yes.
Alafu
Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika shamba lake.
aha.
Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake.
Basi wakati watu walila.
Walilala.
Walilala.